Ready to serve our beloved prophet. Here we are, ready to serve our parents. Here we are, ready to make a difference. Here we are, saying no to drugs. Let come what may. It's a do or die. It's not over until we win. Ya Allah, please help us and guide us. Takbir! Takbir! MashaAllah, mashallah. Full of energy, mashallah. Mungu awaenzi watoto wetu. Mungu awaokoe na kila dharubu ya matatizo ya kilimwengu insha Allah. Nani Abu Shuraim, twashukuru leo tumemwona tena hapa. Muda mrefu tulikuwa hatuko naye. Abu Shuraim ni kiungo chetu kikubwa. Leo klasi zetu kupanuka zikawa zikafika sehemu hii. Ilikuwa tuko nyuma, hakuna kutujuae sisi, lakini inshallah na yeye juhudi yake Mwenyezi Mungu atamlipa kwa kazi ambayo anaifanya. Allah anaambia nirudie tena kijana ambaye yuko hapa MZAMIL KHAN, huyu miaka ya nyuma alikuwa anakaa kama hivyo nyinyi, na ajikonsida yeye hakuna zuzu kama yeye, lakini change your thoughts, you change everything. Akabadilisha mawazo yake, akageuka akawa hivi alivyo leo, kwa sababu alikuwa akiatendi katika klasi kama hizi, akapata zile tools, vile vifaa vya yeye kumgeuza. Na si mmoja peke yake, ni wengi, na tutakuwa tukiwaita kwa zamu hapa, mukija mukiwaona mujue kesho ukigeuka ndani na wewe utageuza kila kitu chako. Kwa hivyo MZAMIL yuko hapa leo, tushampigia slogan. Kwa hivyo tunataka alilonalo leo, yale yote aliyoyakusanya kwenye klasi leo mtasikia akiyatapika hapa. Kwa hivyo MZAMIL, siku ni yako leo, insha Allah uoneshe mfano ambao vijana wetu wote wawe wataiga mfano huo insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad fatih lima ughliq wal hatim lima sabaq nasr al haqq bil haqq wal hadi ila siratil mustaqim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bismillah. Kwa majina naitwa MZAMIL KHAN, kaji wa Old Town. Leo topic yangu ni elements needed for a purposeful pursuit in life. Elements, vitu ambavyo unavyotaka ndani ya maisha yako ili ikuwe na maana. Sasa nitaanza kujieleza mimi ni nani, nimetoka wapi na hii class imenifanya nini. Kisha inshallah tutaenda kwa hizo ma elements ambaye we need in life. Kuzaliwa, nimezaliwa in the year 2000, nilikuwa Nairobi. Nilikuwa Nairobi, nilikuwa naishi maisha ya kawaida, school sieleweki, grade zangu zilikuwa mbaya, primary something. Alhamdulillah, kisha Mwenyezi Mungu akafanya mamangu akapata opportunity akaja Mombasa. Sasa akaja Mombasa, alhamdulillah, baada ya miaka miwili, hiyo ni 2013, nikampata Ustadh Babu Ali. Wallahi hiyo ilikuwa turn around of my life. Wajua, the thing is, it's that one thought matters. Ustadh Babu Ali, 3 months classes zake tulikuwa tumekaa. Mimi nilikuwa na issue stammering, confidence sina, mimi ndio sieleweki, sijielewi, very many things. I never thought, wallahi, I never thought in my life nitakuwa hapa mbele yenu nini nikiwapatia speech. Lakini Ustadh Babu Ali amenifanya ihsani, wallahi namshukuru sana. Ndio maana shuara moja akasema ndani ya Kihindi, wo zindagi kya hai jisme ustad na ho. Ina maisha hiyo maisha ni maisha magani ambayo haina ustad ndani yake?
Amesema ukweli. Sasa sale nilikuja, sasa hiyo ndio maisha yangu ikakuwa different. Nikaja kwa class, mashallah, school yangu nikaenda from bottom to top to 5 na society nikaanza kujulikana kwa sababu Ustadh Babu Ali alikuwa ananishika mkono. Wajua mtu akija kwa hii class, si it's not only your thoughts that change, kila kitu na change, watu wanaanza kukuona differently. Kuna masiku thoughts are things. Na wajua hiyo things have really affected me. Right now, make one of my things ilikuwa watu wananipa magari zao naziweka ndani ya Uber Nairobi. Hiyo ndo I'm a fleet handler. One of my things nazifanya. Na hiyo kitu sasa nilikuwa mtoto at the age of 16 years, kila siku nilikuwa na I think mimi niko na magari mingi nazihandle na sijui zinatoka wapi. Hizo ni mawazo yangu. Lakini after 3 years Mwenyezi Mungu it became thoughts are things. Na it became a reality. Since a very young age nimeanza kufanya kazi. All this wajua ni mentality, thoughts are things, that's everything. Na wallahi ihsani ambayo sababu alinifanya, hata kama nimpate gold, nimpate dhahabu, nimpate mali ya dunia mzima, the best gift Mwenyezi Mungu atampatia ni Jannatul Firdaus. Na ayofanya kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. He is the role model that we need to have. Na unajua one thing, hii class imenifanya na sababu anikuza, anipa time yake. May I'm telling you everything, kujieleleza ni hii class. Naam. Kwa sababu wali kuna ma situations ndani ya life yangu ilikuja, kwa sababu wali akazitatua. Kuna siku moja nilikuwa nafanya my O level exams, hiyo ni kama form 4. Naam. Sasa nikapata opportunity kwenda Rwanda as a youth ambassador. Sasa wajua kila mtu alikuwa na different opinions kwa sababu exam inakuja ni elected as a youth member. Nikaenda kwa kila mtu, kila mtu ananichanganyisha, headmaster, nikaenda kwa marafiki, kila mtu ananichanganyisha. Mimi na sababu alitunga kule nyuma msikiti, sababu aliniambia ABC na 5 minutes decision made. Subhanallah. So a mentor is very important. Na one nasiha nataka kuwapatia, msiseme nitapata mentor kule nje. Kama hamuelewi sababu ali wajua ana simplify things. He takes you very slowly na anawafundisha one by one by one. Topic one by one by one. Na ukienda university, ukienda makazini, mkipata mentor, yeye anakupatia kila kitu, masomo ya 1 year in 10 minutes or 1 hour. Ushaona, which does not make sense. So hii ni gold mine. For me, kila mtu ako na gold mine yake. Yangu ilikuwa hii msikiti. Nime spend a lot of time in it. So in this niko na elements of a person to have a life full of purpose. Ushaona? Mwanzo ni self awareness. Hii class ndio iko na kila kitu. Self awareness is the biggest thing. Ushaona? You have to know yourself. Who are you? Where do you come from? Unatoka wapi? Where are you? Uko wapi? Na where you going? Unaenda wapi? Ushaona? Self awareness is a very important thing. Na hii class ndio inatufundisha to be self aware. Sasa in self awareness nataka kuzungumza kitu kimoja. In terms of watoto mkichoose career zenu, you have to be self aware. You need to know yourself. You need to know what are my strengths, what are my weaknesses, what talent yangu ni nini. Now one thing in terms of looking into talent ni family background yako ni nini. Labda wajua mi nilikuwa nafanya fleet management. Nikiangalia in my lineage, babu yangu, my babu yangu upande grandfather, mother's dad, alikuwa anafanya fleet management. Nikiangalia on my dad's side, my grandmother's dad, naam, nyanya yangu, baba ya nyanya yangu on my father's side, kutoka pande wa baba, alikuwa pia anafanya hiyo kazi. So automatically napata hiyo, I'll be good at the thing. Ushaona? Pia sales in our family, we have a lot of people good in sales. Ushaona? So I took that to be our strength. So mi nawajaribu Passion is a very important thing. I agree. Saa ingine familia yenu ni business family, lakini we hupendi business. Lakini I tell people, okay, follow your passion, but also try ambayo iko kwenye familia yenu. Ushaona? Kama mzee wako ni accountant au mzee wako ni whatever profession he is in, even if in furniture making, mechanics, uangalie, okay, mzee wangu yuko hapa, where are my strengths? Ushaona? Strengths za wazazi wako ndio ma strengths zako saa ingine. Ushanielewa what I'm saying? Ushaona? So self awareness is a very important thing in terms of succeeding. Now that's one of the main important things. Know yourself. Watoka wapi, uko wapi na waelekea wapi. Now one of the thing is in terms of self-awareness, and then you start developing intentions, which with actions and self-discipline, all of them will lead you to success. Number two, determination. Nikaiangalia the meaning on Google, uamuzi, juhudi yako, determination. I am determined to do this, kwa sababu wale amezungumzisha sana, ushaona. Now one of the best example I want to give is a local example, mtu ambaye kana sisi Abu Shuraim. Umeona Abu Shuraim, mashallah, akona, Abu Shuraim mashallah anataka kufanya, akona juhudi sana kusaidia umma. Unaona vlog zake, YouTube channel zake, kila siku ana post YouTube videos, na for the past how many years, many years, si leo na kesho, hiyo ni kabla corona, that's 4 years and above. Hiyo ndio determination to do something, ushaona. So this is the best example ni Abu Shuraim, tumwangalie vipi he's determined na channel yake na kusaidia umma, ushaona. This is the biggest example. Now one of the kitu kimoja nataka kuzungumza na nyinyi ni sele munaangalia ma role models, pia angalie ma role models ambao wako ndani ya society yenu, ushaona, kama kina Ustadh Babawali, Ustadh Badi, kina Abeid. Abeid mashallah ni imam msikiti hapa Bahia, he's a good role model. Mtu kama Ibrahim pia anafanya very many things. Mtu kama Bilal, kila Jamal hapa, all these are role models katika society yetu, ushaona. Young ni watu kama sisi, in the same generation, in the same wavelength, so tuwaangalie wamefanya nini in the society, ushaona. Kama mashallah kina Masud, wao kila time wako hapa record, hapa record, hapa, mashallah, it's a very good thing. So very important to have role models, and especially role models in your time as well, very important. Now another thing after determination, burning desire. Hiyo kitu what burns you every day. Why are you going to school? Mbona waenda shule? Waenda shule kwa sababu mzazi wako anakuambia nenda shuleni. Wasoma hesabu kumuonesha mzazi wako mimi nasoma. Not like that. Lazima itoke kutoka ndani. Mzazi wangu aniangalia, ananiona nikisoma, anioni nikisoma. Lazima nitasoma. Na I will succeed. That's one of the things. Every day asubuhi angalia, why am I going to school? What is pushing me to go to school? Wanafunzi hapa. Na number 4, manners na etiquettes. Manners and etiquettes. Manners are more of self-related characters. Kama ukikuwa polite, ukisaidia, ushaona, hiyo ni self-related, personal. Mshanielewa? Kama munaona nenda haraka muniambie. Na etiquettes ni more of values and guidelines that govern social behavior. Hizi ni ma rules ambaye society imetuwekea. Mathalan, dress code yako, amba vipi unamsalimia mzazi wako, vipi unamsalimia ustadh wako. Hii ni muhimu sana. Na let me tell you something, manners na etiquettes ndio success yako yote iko hapo. Kama hauna tabia, hauna success. Na one from my experience ni nini? Mimi alhamdulillah kuna watu wengi nakaa nao wao, nazungumza nao. Saa ingine wewe unaweza kwa town ukipita na ukimwona mtu, ah, huyu nani? Huyu ni mtu mkubwa. Once kwa hii street peke yake, simtaji jina nini. Natembea natembea na muona mtu, ah, boss wafanya nini? Ah, mimi I'm just strolling. Nikamsalimia vizuri.
On the back of my mind, ule mtu alikuwa mtu mkubwa sana, ako na mpaka mandege zake, lakini very normally, ushaona. So manners is a very big thing in our society, and for you to be successful you have to have manners and etiquettes. Ushaona, etiquettes ni kama dress code yako. Ukija msikitini dress code yako nini? Ukienda bolini kucheza ball dress code yako ni nini? Dress code yako ni kila kitu, na lazima dress code yako reflect who you are, reflect your culture. We ni nani? We ni Muislamu, dress like a Muslim, your haircut. So these are ethics and they're very important. Jamani, let me tell you something. Wabjo Bilal MCA wetu normally yoaja. One thing about him, wajua he's known, mashallah, Mombasa mzima yamjua, lakini kitu kimoja tukiangalia, jamaa kuna heshima ya ki level juu sana. Mshaelewa? Mashallah, Sheikh Jamaluddin, wallahi he's one of my role models. Wajua Sheikh Jamaluddin hiyo ambaye heshima ambaye ako nayo ni ya kihali ya kijuu sana, na that's why mashallah mashallah leo amefikia, leo ni deputy imam wa Jamia Mosque. Mwenyezi Mungu ampatie kila mazuri, amin. Naam, so being respectful, na pia watoto najua, be respectful to your parents. Please, please, this is very important. Simaanishi hamutatukana. Mimi I'm 24 years old, lakini mamangu anaweza kuniambia umekosa hii, haujafanya hivi, haujafanya hii sawa. Hiyo iko sawa, lakini lazima umuoneshe mamako respect, babako respect. Hii masala unamjibu babako, mamako, wallahi usilifanye. Mamako akikuwa radhi na wewe, mzazi wako akikuwa radhi na wewe, kila jambo lako itakuweko. So respect and manners very important. Maustadhi wenu lazima wapatiwe heshima ya hali ya juu sana. Maimamu wenu wa msikiti lazima waoneshe heshima. Imagine leo ukimwona pilot utamrespect kiasi gani? Huyu pilot. Ukimwona captain, mashallah huyu captain, hiyo heshima. Sasa imagine ustadh na imamu anawafundisha mambo ya akhira, imamu wa msikiti anakuswalisha. Imagine sasa hiyo heshima na level of respect unafai kumpatia. Na ukikuwa respectful, watu watakupenda, watu watakujua. Na I have tried, I'm not saying I'm perfect, lakini I have tried. And I have seen people who succeed on a high level. One thing, they respect, they're very, very respectful. So this is one of the things I always tell myself, your respect level has to be good. Kila mtu si perfect. Na one thing niwaambie kitu, mzazi wako akikwambia, akikurectify, usichukulie kibaya. Bwana mzazi wangu ananiambia. Mzazi wako akikwambia, wallahi mshukuru Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, alhamdulillah, Mwenyezi, mamangu, babangu ameniambia nimekosea, at least kuna mtu anakurectify. Naam. Number 5, community service, kusaidia mujtama kwa juu. Sasa wajua kitu ambaye it's saddening ni watoto na barabara wanasema, hii ni kazi ya wakubwa, kazi ya wazee. Mimi nikwambie one of my stories ambaye baada hii class ambaye imenisaidia kufaulu shuleni na kila pahali ni kuhudumikia jamii. Hii si kushow off, lakini nawaambia sasa nilikuwa Nairobi madrasa yetu, baada ya madrasa nilikuwa nakaa sengine naosha carpet, sengine nasafisha classroom, sengine tujaza maji. Moja I realized baada muda kufanya hizo vitu, my performance in school increased. Wazazi ambao mnanisikia, wewe unaona mtoto wako haelewi, performance yake shuleni si nzuri, please, please, please mpeleke mtoto wako, mwambie nenda safisha msikiti, nenda safisha classroom yenu. Watoto, you guys are my younger brothers, ninyi watu ni mandugu wangu wadogo. Nani hapa yasafisha class ya madrasa? Nani hapa? Nani amewahi kushika sema leo ustadhi naenda kuosha choo?
Ustadh, wajua mimi nilikuwa nasikia punishment wapatiwa ukija late ni kuosha mchoo. Ustadh akikwambia osha choo, wallahi si punishment, daraja yako yapanda juu sana. Ukihudumikia msikiti, ukisafisha msikiti, rank zako zinapandishwa juu. Labda kuna mafundo fundo ambaye labda umekosea kosea, Mwenyezi Mungu akufutia madhambi. Kuhudumikia msikiti, kuhudumikia jamii ni kitu kikubwa sana. Ukiona let's say, ukiona uchafu kwenye barabara, try cleaning, try being helpful. Nyumbani pia usifike nyumbani ukadhani wewe ndio boss, lazima usaidie nyumbani. Mpaka leo mimi sijisifu, lakini I try nikiingia nyumbani, I have my duties to do at home. Ushaona? So this is a very crucial point. Na please wazazi, we make time. Mtoto yuenda madrasa na nini, lakini pia mtoto anafai kwa community service ya mtoto ni nini? Ushaona? Jaribu ufanye vitu in the society, si kutoa pesa, kwenda kusaidia jamii. Siku moja plan na marafiki zako muende hospitali musaidie kule kusafisha in the kitchen. Ushaona? Mko hapa madrasa, wanafunzi, you guys make sure munasafisha madrasa. Obi mashallah, Mwenyezi Mungu amjazie kheri, timu yake kila Sunday inasafisha msikiti, na hiyo ni jambo kubwa sana. Na mimi na emphasis, hii si kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana sana sana. So wewe wajiona school haufanyi vizuri, madrasa haufanyi vizuri, try. Na please ustaz, hii ni request nawaambia watoto lazima waifanye. Baada madrasa lazima wa clean classroom yao ndio watoke. Mkiona countries kama Japan, watoto pia wanaosha skuli, wajua wa Japan, mkiona on internet. Na hii ni Uislamu. Katika Uislamu kufanya community service is the biggest thing. Ushaona, si lazima ukuwe mkubwa, ukuwe daktari ndo usaidie, help the umma whenever you can. Hata kama kuna 10 years, go saidia madrasa, msikitini, hospital, community centers. Ushaona? Na one other thing nataka kuzungumza na nyinyi watoto pia, animal care, care about the animals in the surrounding. Kuna sheikh moja alikuwa napata na story, akasema mamake alikuwa mgonjwa sana na very critical, na hii iko kwenye internet, is viral, I've heard it 3 weeks ago. Anasema mamake alikuwa very critical condition, akasema daktari akasema she has to go in the theater, she's in a very critical condition, we'll put her in the ICU. Akasema basi, akaenda msikitini, baada akatoka msikitini akaona makittens, paka ndogo ndogo, akaona mapaka zaka hapo. Akasema akaenda kwa supermarket akanunulia maziwa na biskuti, akaziscratch akawapatia, zikakaa. Akaingia kwa gari yake akalala. Akaingia kwa gari akasema wacha nipumzike kisha nitarudi hospitalini. Akakaa kwa gari akalala. Mara asubuhi ikafika 9, almost 9:10, akashtuka, mamangu kwa hospitalini. Akifika hospitalini amuuliza kuna patient na jina fulani fulani kwa ICU? Asema hapana. Kisha nurse akamwambia ule amepelekewa HDU, HDU is a less pali, if you're better from the ICU peleke HDU. Baada hiyo ikakuwa akaenda akamwona mamake amekaa na yuko sawa, akamuuliza mama iko nini? Mama akasema sijui nilikuwa na alhamdulillah. Mamake kisha akamwambia mimi niliona ndani ya ndoto yangu mimi nimekaa na kuna mapaka around me zinaniombea dua. Subhanallah, na hii is a real story. So please please, mkiona mapaka nini musiwasumbue. Kuna watoto pia, mimi sisemi watoto wa hapa, lakini nimeona watoto mkiona paka mnaipiga teke. Msifanye hivyo. Mkiona paka na labda mnaweza kusaidia kupatia maji nini, wallahi haujui itakufanya nini na akhera, labda hiyo ndio ikuwe sababu yako kwenda peponi. So please take care of the animals. Sasa ni December nakuja, it's going to be very hot.
Jaribu ukiona paka nini inakaa iko na kiu, ipatie maji. No? Small, small initiatives. Small, small initiatives will make a difference in society. Ushaona? So please, animal care, we take care of it. I never knew about it. Paka nikaangalia, wallahi hizi vitu we have to take care of it. Another thing nataka kuzungumza ni mindset. Always have a positive mindset. Mindset is everything. Naam? Your positive actions combined with positive thinking results in success. Shiv Khera, an Indian author. Positive action, kufanya mavitu sawa, na positive thinking, kuthink vitu visawa, results in success, utapata success. Ushaona? So your mindset is everything. Change your mindset, change your mind, everything changes. If you think you can or you think you can't, you're both way right. Mwenyezi Mungu amekupa brain. Wajua ulimwengu kuna there are very many creatures, kuna ma animals, kuna kila kitu, lakini sisi binadamu, why are we the most superior creatures? Why are we the khalifas fil ard? Kwa sababu our brain and our mind, mindset is everything. Jamaa, if you think you can or you think you can't, you're both ways right. Kila mtu hapa najua maths ni hesabu ambayo hamulipendi, lakini please change your mindset towards it. Naam. Shoaib al-Marhum alikuwa ananiambia sana, if you can change something, change it, and if you cannot change it, change your thinking towards it. Mshanielewa? Kama hesabu ya maths hamwezi kuichange, you have to do maths. So change your thinking against thinking, make your thinking different. Kama wewe wasema siwezi maths, sema nitaweza na nitalifanya. I am, I can, I will, I do. Hiyo hakuna masala siwezi, maths ni ngumu, fanya fanya hata mara 10, wallahi na utafaulu. Na maths ni something mutaifanya ni practical, lazima muifanye sana, na Mwenyezi Mungu ametusahilishia siku hizi masomo pia mnazipata online kama YouTube, maths imejaa, science imejaa, ushaona? So alhamdulillah, use your resources wisely. So having a positive mindset is a very important thing. Jaribu ukikaa na marafiki, kaa na marafiki ambao wanakwambia unaweza kuifanya vitu za kisawa sawa. Usikae na marafiki wanakwambia ah, huwezi, sijui haufai, sijui we ni hivi, we ni hivyo. Cut off those friends. Ukikaa na marafiki, kaa na marafiki I can and ambayo wanakwambia I will do it. Sasa another point nawambia, always be in a league ambayo marafiki zako wako ahead of you. That's what made me. Wajua, alhamdulillah, nikiwa 14, 15, 16, wajua marafiki zangu walikuwa nani? Kina Ali Aweso. Ali Aweso ako na PhD in gaming. Jamaa tuki ma competition when I was 17 nilikuwa nimeenda Airbus competition Nairobi. Nilikuwa I'm competing with people who are 50 years, my engineers. Nilikuwa na I had my startup idea na nikafika final stage. I was top 10 finalist in East Africa region. So kila kitu ni keeping up with friends who will push you. Kina le na nani walikuwa nani push, kina Ustadh Babu Ali, wao ndio Ustadh Babu Ali ni ustadh wangu, lakini pia walikuwa masaka zangu na marafiki, tukikaa nao nikiwaambia nafanya hivi, nafanya hivi, nafanya hivi. So always be with friends ambao wanakupush, ambao wanakusukuma, ambao ukiwaambia ah, nimefika hapa, umefika hapa, nenda nenda, ambao will always push you. I remember Ahmed Maawi pia alikuja wahi kuja hii class. There was a time I was 16, akaniambia andika article, I want to submit it somewhere about programming. Na sikujua programming lolote, nikaenda nikafanya research, nikaandika hiyo article. So always the limit is you, ni wewe wajilimit. The limit is you. Understand this quote, the limit is you. Wewe ukisema limit, limit ni wewe. Naweza mpaka hapa ni wewe, ama naweza mpaka hapa, it's you to decide. Let's look at people kama Imam Shafi rahimahullah. Imam Shafi by the age of 12 years alikuwa anapatiana fatwas.
Kama nimekosea, please rectify me, but this is what I've researched and I know. At the age of 12, Imam Shafi alikuwa anapatiwa na fatwas. Imagine. So the limit is ni wewe. Usiseme mimi ni high school kid siwezi. Fanya. If you can read, go the extra mile, do. Society usiangalia, uko na idea that can help in the society, start implementing it. It's never too early and it's never too late. Always start. Start somewhere. Na marafiki zako always above your league. Na wallahi, it will boost you a lot. It will boost you a lot, a lot, a lot. Being up to date. Being up to date inamaanisha nini? Ujue nini inapatikana, nini inaendelea katika ulimwengu in terms of technology. Wajua time yetu technology ina change. Mwanzo laptop, mwanzo in the 2000 mtu akikuwa na laptop, ni kitu kikubwa sana, lakini siku hizi kila mtu atakuwa na laptop. So lazima na pia macareer zina change. Let's say for example, mwanzo photographer of that time 2000, that was a very prestigious thing. Lakini sasa coming time nini, madrones zimechukua na nini. So always be up to date with what is happening in the world. Naam. Pia anyone in secondary hapa? Secondary? Nani yuko secondary hapa? Mashallah. Pia look at emerging technologies that coming like AI, artificial intelligence, data, green energy. These are emerging technologies that are coming. Now pia the careers that you can make out of it. So always see what is happening. Siwaambie ma politically tu, muangalie what advancements in technologies are happening around us. Ushaona ni kama the UAE want to be cashless by 2030. Kama let's say for example M-Pesa, wajua M-Pesa was founded in Kenya. Ni Wakenya ambao waligundua M-Pesa. So lazima we have the talent, we have the resources, it's only about how we'll implement them. So always be up to date to the emerging technology. Now another thing nataka kuambia, always be thankful, have gratitude. Thank your parents, thank everyone around you, because ukishukuru utapata zaidi. La in shakartum la azidannakum. Naam, la azidannakum. Ukishukuru utapata mingi na mingi na mingi. Now let me tell you one thing. It doesn't mean ukishukuru hauna goals. Wewe kuna malengo, lakini always think, ya Rabbi, alhamdulillah, niko na hii, niko na hii, niko na hii. Kuna mtu nilikuwa na discussion na yeye, akasema ukienda nchi Dubai, ukiona watu wako na Lamborghini, wako na Bugatti, wako na Ferrari, you get disheartened. Nikamwambia la, nikamwambia look at the people who are below you. Kuna watu ambaye hata maji safi hawapati. Maji fresh, nakwambia maji ndani ya tap hawapati in Kenya. Katika Kenya watu huenda 7 7 8 8 10 10 kilometers walking to look for water. So alhamdulillah, sema alhamdulillah for whatever stage you are, and never get disheartened. Mi sina. Always angalia kuna watu ambaye hawana kabisa. So always be thankful, always have gratitude, thank your parents, thank your teachers. Na kitu kimoja, sababu wale akaniambia, always ukimaliza subject umwambie mwalimu, thank you so much for teaching me. Wallahi, this thing always impacts you. So always be thankful to everyone around you. Na I think nimejaribu kusummarize, na kama nimepata niombeni, na kama nimekosea follow me and tell me hapa hapa hujasema, sema sawa. Any questions? Oh. Yeah. Sorry, Sheikh Jamaluddin is the Imam, si deputy Imam, ni Imam wa Jamia Mosque. I'm sorry for that mistake. Maswali please.
Tumeweza kusikia mengi ambao yanahusiana na klasi hii, kuanzia kwake yeye Muzammil kama mwanafunzi, kupitia babu na mengi, kupitia kwa Abu Shuraim na yote aliyoeleza. Sasa ni nafasi ndogo ya dakika chache, dakika 6 au kuzidi nusu dakika. Kwa hiyo itakuwa dakika 6 na nusu za katibu mkuu wa baraza la motivation, katibu mkuu wa baraza la motivation, Mandhry Motivation, Jamal Sharif Jamal. Tunamwachia yeye usukani ili aweze na yeye kutupa yale ambao ameweza kutuandalia. Pale tafadhali. Kwa vile dakika ni chache, basi tutakuomba usimame tu. Shukran. Jamali mwamjua sio? Ha? Haya basi leo ndo mumjue kama hamumjui. Here we are.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kumshukuru Muzammil kwa kutu motivate. Hakika nilikuwa sikuja na nia ya kuzungumza, lakini kwa maneno yake nikamwambia Ustadh Babu Ali na mimi basi kidogo nataka nichangie, kwa sababu wenyewe wasema what makes a man tick, ni kitu gani chamfanya binadamu ama chamfanya mtu akahamasika. Na kila binadamu anayo point ambayo yafika akahamasika katika mambo ambayo yafanya. Katika vita vya Uhud, maswahaba walipokuwa wamekata tamaa, Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya akawaambia, wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin, musihuzunike wala don't lose hope, nyinyi muko juu. Muzammil ametuambia aim higher, yani ikiwa wewe waona kiwango chako ni hapa, bado waweza kuwa na kiwango cha juu zaidi. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala aliwaambia maswahaba kwamba nyinyi muko juu kwa sababu ya imani zenu. Kwa hivyo sisi Waislamu tuna imani, na hiyo imani ndio yatusaidia sisi kutohuzunika na kutokata tamaa. Kwa hivyo aim higher. Na kwa sababu ya wakati sitozungumza zaidi, lakini ni hiyo point tu ya Muzammil ambao ameitaja kuwa to aim higher ni jambo ambalo motivation kazi yake kubwa ni kutuhamasisha sisi kuwa watu wenye malengo, kuwa watu wenye visions, ku aim higher. Kwa haya machache, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kabla hatuja mkabidhi chairman mikrofoni hii ya kuweza kutudondolea moja mbili haya yaliyokuwa yamezungumzwa, miongoni mwao ni M haya. Hili neno M haya, katibu mkuu wa baraza la motivation, unaweza kidogo kutufafanulia sisi wengine M haya ni nini? Ha? M haya basi mimi kwa nafikiri pengine sijui ni tafsiri vipi, lakini kumbe ni kuwa na malengo ya juu, kuwa na malengo ya, mbona sijajibiwa? Kuwa na malengo ya juu. Wewe leo uko primary ama uko secondary, lakini kuwa na malengo ya PhD, kuwa na malengo ya profesa, ndio M haya, ndio M haya. Inshallah Mwenyezi Mungu atatupa taufiki ya kuwa na M kama hizi. Semeni amin. Huo mfuko ni zawadi ambao zimeandaliwa Na spika wetu wa leo Muzammil, ambaye ni former student wa klasi kama hii, ameniambia ustadh, hebu tufanye surprise zawadi yenyewe, wewe usifungue ikaonekana hiyo hiyo haifai kuonekana, tufanye surprise. Mimi bwana huwa nasikia raha, siwezi kuja kuzungumza mbele ya babangu bila ya kumtuza. Takbir! Kwa hivyo leo tuna zawadi hapa za kumtuza chairman wetu kutoka kwa former student, zatoka kwake na kwa familia yake, kwa niaba yake pia kwa niaba ya wanafunzi wote. Kwa hivyo nia yake ni kwamba yeye akuwa ni niaba ya kutoa zawadi kama hizi kumpa kwa niaba yenu nyo. Kwa hivyo ni kama nyote wanafunzi mumeshiriki kumpatia chairman wetu zawadi kama hizi. Takbir! Takbir! He, hapo sasa, hapo sasa nitie mkono, nitoe. Mwataka kuona? Hamtaki kujua, lakini hebu ngoja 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 ngoja. Wazee ambao ni ratibu wetu wa motivation, mwataka kuona nyinyi au mwataka kujua? Mwataka kuona wale. Haya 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 haya, wanafunzi wa motivation, hii zawadi iko hapa. Nyinyi mwataka kuona, wazee wataka kuona, nyinyi mwataka kujua au mwataka kuona? Mwataka kuona? Haya, inshallah. Takbir! Hebu tumpigie chairman wetu moja. Here we are. Mashaallah. Sasa ndio tumestahili kumpatia chairman wetu zawadi kama hizi. Mimi ningeomba zawadi hizi akabidhiwe na mwanafunzi mwenyewe aloleta zawadi kama hizi, akiwa amefuatana na mwenzake ambao wanashirikiana katika kazi. Wao wote wawili, Abu ambaye tuko naye hapa jirani yangu pale, tuko naye, wao wote wawili wasimame wamkabidhi chairman wetu zawadi. Falyatafadhal, kisha alafu tuweze kumkabidhi mikrofoni chairman, ndo asikie ile raha ya kuzungumza kikweli kweli. Takbir! Chairman falyatafadhal, ukabidhi zawadi kama hizi. Muzammil, simama hapo. Simama hapo. Abu, simama hapo. Haya, bismillah. Mtatoa, toeni wenyewe, toeni wenyewe. Toa. Toa. Kikundoe, kikundoe vizuri. Haya. Ambesha. Angalia kamera kule, angalia kamera. Takbir! Takbir! Mcheza kwao, mcheza kwao uchuzo. Kwa hiyo Muzammil naye ajua acheza kwao akatuza. Takbir! Allah.
Tupate tu hivi sasa.
Inshallah.
Ikuwe surprise.
Kuna na nyingine hapa, lakini hii nyingine itabaki hapa hapa ndani. Ama haya haya. Sasa tutulie ili tuweze kumsikiza chairman wetu kile atatufungia kikao, tuweze kuadhini na kuswali. Tumebakisha dakika 3 tuadhini tuswali, chairman atufungie kikao kwa lile neno lake la mwisho inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama ni furaha kubwa leo kuona mwanafunzi ambaye amepita, ameingia katika hizi klasi akiwa na fikra kama nyinyi mulivyo, lakini leo ni fahari kubwa kuja kukaa katika kikao chetu hapa akaweza kuzungumza muda almost 45 minutes, anazungumza ajieleza maendeleo yake kutokana na hizi klasi. Amezungumza jambo moja peke yake ambalo mimi napendelea kuli-emphasize. Your thoughts ndio kila kitu. Your life is what your thoughts make it. Wewe umbile lako lote, maendeleo yako yote hapa ndani vajiambia nini wewe?
Huko ndiko kufaulu, kutoka katika mashimo yako ndani. What are you telling yourself inside? Hilo ndiyo kufaulu kote. Kujiona mjinga ni wewe, na kujiona wewe you are very bright ni wewe. Wajiambia nini hapa ndani? Kwa ajili ya wakati, hino ni topic nitakuja nayo, nitaizungumza. Topic yenyewe ni attitude. Nitakuja hiyo topic, ikimalizika hiyo topic yafuatana na zawadi insha Allah taala. Kwa hivyo wanafunzi, muweze kutukua mfano wa MZAMMIL, muweze kutukua mfano wa Jamali, wa Ibrahimu. Hawa wote wamepita katika klasi hizi. Kwa hivyo mkiwa mko hapa muwe very attentive. Hawa wajao kuzungumza ni watu wazungumza kitu gani? Kwa ajili ya wakati insha Allah taala. Mwenyezi Mungu awajazi khairi wanafunzi wetu, Mungu awajazi khairi wa maratibu wetu, Mungu awajazi khairi na nyinyi vijana ambao mnajitolea kuja katika klasi kama hizi. Mungu awabariki. Allahumma ya muallima Ibrahima alimna wa ya mufahima Suleimana fahimna. Allahumma inna nas'aluka fahma nabiyyin wa hifdha al-mursalin wa ilhama al-malaikati al-mugharrabin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Na kwa sadaka hii aloifanya, insha Allah Mungu amjalie kila la mbali lake, Mungu amlete karibu, kila zito amfanyie jepesi, na kila mafundo Mungu amfungulie katika maisha yake. Insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie wenye kusikia haki na kuifuata. Jazakumullah khairi, asanteni Mungu.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.